Yo, welcome back to my YouTube channel. I'm sorry for not posting any vlog for the last week, maybe. Shida ni nilikuwa nimepoteza so much footage, but now I'm back, manze. And today I'm driving through the beautiful state of Pennsylvania, and I thought I'll give you a quick breakdown of its geography because this place has so much to offer, manze. Alafu najua pia Pennsylvania ni vital kwa elections kwa sababu hii ni swing state. Hii ni ile state yenye you have to win this state to be the president, manze. Alafu sasa in terms of geography, Pennsylvania ina stretch around 450 kilometers east to west, naona na 260 kilometers north to south bana. By the way, hapo realize napanda mlima hii inaitwa the Appalachian Mountains, manze, na hizi mountains zina run across the state, na buda nakwambia ina create some truly breathtaking views na deep valleys, especially kuna zile ma mountains zinaitwa Allegheny na Pocono Mountains bana. Alafu pia ziko packed na dense forest, making them perfect kwa wale wasee wanapenda kuhike, wale wasee wanapenda camping na pia wale wasee wanapenda ku ski in winter. Did you know Pennsylvania is the birthplace of America? Kama hujui, kuna kitu inaitwa the Declaration of Independence and the US Constitution, both zilikuwa signed pale Philadelphia, manze, kwa a famous hall inaitwa Independence Hall. So ile siku utakuwa unapiga raundi Philadelphia, make sure umetembea kwa hiyo Independence Hall. Alafu another fun fact, Philadelphia was actually the nation's first capital before Washington DC, na ilikuwa capital for 10 years. Hiyo ilikuwa between 1790 na 1800 bana. Pia hapa ni the home of the Liberty Bell bana. Unajua Liberty Bell ni symbol of American independence, na leo ina sit pale Liberty Bell Center right across from Independence Hall, mtu wangu. So tembea hiyo side, piga picha manze. Another fun fact manze, Pennsylvania ndio ilikuwa the first state kukuwa na zoo. So pale the Philadelphia Zoo, founded in 1874, ndio ilikuwa the first zoo in America, na pale utapata ni saizi ni home to over 2000 animals, also known for its innovative animal trails, kitu kama hiyo bana. Alafu pia kuna ile Hershey. Hershey ni wana manufacture chocolate, so huwa wanasema nini, Pennsylvania ni the chocolate capital of the world bana. So saizi napitia through a place inaitwa Mercersburg, Pennsylvania, na nakwambia hii area buda ni charming, na ukiangalia scenery noma sana. Historically Mercersburg ilikuwa founded in 1780 na ilikuwa named after general fulani alikuwa anaitwa Mercer. Huyu alikuwa ni hero in the American Revolutionary War bana. Alafu pia hapa ilikuwa birthplace of the 15th president of United States, alikuwa anaitwa James Buchanan manze. Alizaliwa pale 1791 kwa a certain cabin fulani. Hadi saa hizi hiyo cabin imekuwa tu preserved, ukienda raundi utaicheki jo. Alafu kuna the prestigious Mercersburg Academy. Hii boarding school ilikuwa founded in 1893 na iko na impressive campus life na buda architecture buda ni classic, na pia inajulikana for its high academic standards bana. Na hii academy imeproduce many notable alumni including Rhodes Scholar na some Olympic athletes banze. Alafu pia Mercersburg iko close to big cities kama Maryland, so ukidrive tu only 20 minutes utakuwa umefika nini Maryland bana.
Hakuna falafadela. Maisha ya si mageni jijini, labda kwa mgeni jijini, ila kwa wenyeji wa jiji ni maandishi tuliyoyazoea. Kugongewa sio mageni, kuinama sio mageni, niko na lagis kwa blada, tushike kaunti sio mageni.
Nasema fuck love. Ati nisaidie 5,000 ntarudisha wewe, ati sikuona text yako, ala, ati bebe nizalie nitalea, wewacha eh. Ni jijini, labda kwa mgeni jijini, ila kwa wenyeji wa jiji ni maandishi tuliyoyazoea. Mama yangu.
And that is Pennsylvania. Unajua siko kwa city kama Pittsburgh, Harrisburg, Philadelphia. Hapana, niko kwa the countryside ama ushago. Na buda yenyewe kuna katu spectacular bana. Napenda hizi drives juu zinakuanga so cool, quiet. Nikisikiza vitu zangu jo. Kabisa. Hadi the next vlog nitakuwa nikitoka sijui wapi, but lazima tena nitapost very soon.